Hey guys, how are you? Today, leo kuna kitu kizuri sana ambacho tunataka kuzungumzia na hiki kitu kinazungumzia comparison. Tunafananisha kati ya nyumba na uwekezaji wa UT, not UTT AMIS in short, na uwekezaji wa hatifungani za serikali, government bonds. Kwa hiyo tunafanya hivi. Wewe una milioni 100. Hiyo milioni 100 yako unataka kwenda kuwekeza kwenye hatifungani za serikali. Na vile vile una milioni 100, lakini hiyo milioni 100 yako unataka kuwekeza kwenye nini? Kwenye nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba ngapi kwanza? Yoyote ile, au kama utajenga apartments mbili, kama utajenga apartments tatu, una milioni 100, una uwezo wa kujenga nyumba ngapi? Na hizo nyumba utakazozijenga zina uwezo wa kuweza kuhudumia watu wangapi na zitakupatia kipato cha shilingi ngapi kwa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunafanya hivi. Hebu chukua hiyo hela yako, alafu angalia eneo gani ambalo unaweza kujenga katikati ya mji kwa milioni 100. Inakuwa ni shida sana. Aidha labda kwanza hata milioni 100 kumnunua nyumba inakuwa shida. Una uwezo wa kupata, lakini inakuwa ni nani, inaweza ikawa ununue hiyo nyumba kama unanunua kiwanja, alafu labda hiyo nyumba uibomoe ujenge upya. Sawa? Kwa hiyo tunaweza tukachukua mfano, labda tuchukue eneo la Dar es Salaam, tunaweza tukachukulia wapi? Wewe hata kama ukiwa mkoa mwingine, ukiwa Arusha, ukiwa Kigoma, ukiwa Mwanza, ukiwa Dodoma, Singida, Shinyanga, Kahama, sehemu yoyote ile, Nzega, Tabora, sehemu yoyote, za Mtwara, Lindi, Masasi, Ruvuma, Tanga, kokote kule, Kilimanjaro, Arusha, sehemu yoyote ambayo upo. Hebu chukua, alafu nenda kafanye uchambuzi wa hiyo sehemu. Kwa milioni 100 yako unaweza kujenga nyumba ya kiasi gani ambayo ina vyumba vingapi na ina ukubwa na uzuri wa kiasi gani. Ukishapata hiyo majibu, haya, rudi uje kupiga mahesabu. Hiyo nyumba yako una uwezo wa kuipangisha kwa kiasi gani, kwa shilingi ngapi? Sawa, katika mahesabu ambayo sisi mara nyingi tumepiga, sio mimi peke yangu, maanake kuna watu wanawaelekeza mara nyingi kwa miaka mingi sana tumepiga. Tumekuja kukuta nyumba kwanza kujenga katikati ya mji hauwezi. Kwa lazima utatafuta eneo ambalo lipo pembezoni kidogo ya mji. Hilo eneo ulinunue kati ya milioni 10 mpaka 20. Yaani tuseme either ununue eneo labda, maana yake nikisema ununue kati ya milioni 10 au 20, maana yake hiyo ni tunazungumzia nini? Tunazungumzia kiwanja ambacho kitakuwezesha wewe uweze kujenga eneo angalau linakaribiana na watu. Maana yake price hata ya chumba inaweza ikawa nzuri. Mfano labda chukulia Tegeta. Tegeta yenyewe nayo imejaa, labda uingie ndani ndani huko maeneo labda Ununio, Ununio uweze Madale Madale au Tegeta kwa mbele. Kwa mfano kwa watu ambao wanatokea Morogoro Road, sasa hapo inabidi uje upande wa Mbezi Mbezi, Mbezi Luis kwa mbele sasa huko unakaribia Kibaha kabisa. I don't know. Wewe angalia sehemu gani ambayo inakufaa. Hata kama utajenga Tabata Tabata, lakini sehemu kubwa ukitaka kujenga sehemu ambayo watu wapo wengi, inamaanisha hapo lazima utatumia zaidi ya milioni 20, zaidi ya milioni 20 kumtoa mtu kwenye nyumba yake. Uweze kukuta nyumba ambayo ina watu wanagombana, ndugu wanagombana, ununue ambayo ipo karibu na maeneo ya karibu na watu, ambao kidogo chumba chake kinazidi 50,000. Chumba kinazidi 50,000. Kwa hiyo chukua sehemu yoyote, chukua Tegeta, chukua Boko, chukua labda Mbezi, Mbezi Luis, kwa mbele huku, Kibamba Kibamba, chukua hata Tabata, chukua Gongo la Mboto, Gongo la Mboto nayo imejaa, kumtoa mtu zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hapo unakuta unakuja kujenga nyumba kati ya milioni 80, tunacheza milioni 90, milioni 80, kwa sababu nimechukua kati ya milioni 10 mpaka 20 kwa ajili ya kutafuta kiwanja. Kwa utajenga kati ya milioni 80 au 90, tunacheza hapo kati. Maana yake hiyo ni nyumba ya kawaida. Sawa? Tunazungumzia nyumba standard, hatuzungumzii unajenga tu nyumba nje haina plaster haina nini. No, tunazungumzia nyumba ambayo imeshakamilika ina kila kitu. Kwa hiyo nyumba standard mara nyingi ina vyumba vingapi? 4, si ndio? Aya, hiyo nyumba kama nyumba utainani vipi? Kwa hiyo hiyo nyumba una uwezo, tuchukulie mfano basi wa kawaida kwamba hii nyumba, sorry, hiyo nyumba una uwezo wa kukaa watu wakalipa kodi kwenye chumba kimoja shilingi 50,000. Sasa hapa tufanye hivi. Chukulia hiyo nyumba yako wewe. Sawa? Mtu analipa kodi.
Tuchukue, yani kujumlisha wapangaji wote au hata kama mtu mmoja amekaa kwenye hiyo nyumba yako analipa kodi 500,000. Basi chukua hivi. Chukua hiyo nyumba uliojenga ina vyumba 6. Chukua ina vyumba 6. Kila chumba kimoja mtu analipa shilingi 50,000 chumba kimoja. Kwa kuchukua vyumba 6 analipa shilingi 50,000, maana yake itakuwa ni laki ngapi hiyo? 300,000. Maana yake 6 na 5 ni 30, hiyo ni 300,000. Sawa? 300,000 ndio mtu atakuwa analipa. Sasa sisi hatufanyi 300,000. Sisi tunafanya nyumba yako wewe unapangisha 600,000, lakini kiuhalisia ni 300,000. Sisi tunachukua 600,000. Kwa hiyo kwa mwezi unapata 600,000, sawa? Chukua milioni 100 yako, nenda kwa UTT. Eti UTT tena. Tunachanganya. Maana yake hizi nani zinaendana na UTT, ndio maana mara nyingi nasema UTT. Chukua hela yako ipeleke kwenye government bonds. Angalia kinachotokea. Kwa hiyo this is very interesting. Kwa hiyo unapata 600,000 kwa nyumba nzima, sawa? In short kiuhalisia ni 300,000, lakini sisi tunachukua 600,000 kwa nyumba nzima. Wewe mwenye milioni 100 yako izidishe na asilimia 12.56%, where is the percent? This one here. Sawa? Kwa hiyo unapata kwa mwaka, hii ni kwa mwaka, eh? Unapata kwa mwaka milioni 12,500,000, milioni 12,560,000. Gawanya kwa 12, maana yake kwa miezi yote 12. Inamaanisha wewe kwa mwezi una uhakika wa kuingiza 1,046,000. Huku yule mtu ambaye ana nyumba yake ambayo ameijenga almost kwa milioni 90 au milioni 80, yeye anaingiza wastani wa 600,000 kwa mwezi. Hapa tulishazungumza kwamba sio 600,000 inacheza kwenye 300,000 au 400,000 500,000. Kwa sababu chumba tumeweka kwamba kila chumba kimoja atakachopanga huyu mtu atakuwa analipa shilingi elfu ngapi? 50,000. Lakini sisi tumechukua kama 600,000. Sawa? Okay. Kwa hiyo unakuja kuona hapa ukishatoa na hiyo 600,000 ambayo ya huyu mheshimiwa unakuja kupata ngapi? Kuna kama 446,000 ambayo mtu amenena. Kingine, nyumba ambayo mtu amepanga inabidi niwaeleweshe watu. Nyumba ambayo wewe unapangisha, nyumba ambayo wewe unapangisha kama inakulipa 600,000, sawa, umetumia milioni 100. Sikiliza makini, kwa mwaka mzima maana yake utaingiza 7,200,000. Sawa? Niangalieni na nisikilizeni vizuri ili muelewe. Kwa wale watu ambao hawapo kwenye kozi ya UTT AMIS, hiki kitu nishakielewesha kule na watu wengi sana walikipenda kwa sababu watu wengi hawajui kwenda na hesabu. Kwa 7,200,000 tunafanya hivi. Kwenye milioni 100 yako gawanya na ilikuwa ni milioni 7, 7,200,000. 7,200,000. This is crazy. I don't know what to say. Haya jamani, si kawachanganya watu. Haya. Ipo hivi. Wewe umejenga nyumba milioni 100, sawa? Ukijenga nyumba milioni 100, return yako kwa mwaka inakuwa ni kiasi gani? Kwa hiyo inabidi ugawanye na basi, ngoja nikwambie. Return yako kwa mwaka itakuwa kiasi gani? Sasa sisi hatutaki kupata return kwa mwaka. Return kwa mwaka hapa ukitaka kuipata unaifanya hivi, unachukua 7,200,000 unagawanya na milioni 100. Sawa? Ukigawanya milioni 100, this is crazy. Basi ngoja niache. Haya, hebu tufanye hivi. Na hisi nitawachanganya watu alafu watachanganyikiwa. Basi tufanye hivi. Tufanye hivi. Tufanye hivi ili tuweze kuelewana, mambo yaende vizuri. Ni hivi. Wewe una milioni 100, sawa? Milioni 100. Tunagawanya na 7,200,000. Nikimaanisha 7,200,000 inamaanisha hii ni ile hela ambayo ile 600,000 yako zidisha mara 12, mara miezi yote 12, wewe utapata jumla kiasi gani kwa mwaka mzima? Maana yake ndio return of investment. Lakini kumbuka wewe ukiwa umejenga nyumba, sawa? Naelewesha vizuri tena ili unielewe. Wewe kama ukiwa umejenga nyumba, ili uweze kupata faida, tunafanya hivi. Ile milioni 100 yetu, sawa? Tukigawanya na 7,200,000 itakuwa miezi mingapi au miaka mingapi ili iweze kutengenezea sisi faida? Sawa?
Kwa hapa nimechukua milioni 100 nimegawanya na milioni 7,200,000 ili niweze kupata miaka. Kwa hapa inaniletea miaka 13.8. Almost miaka 14. Sawa? Miaka 13.8 ili tuweze kurudisha ile faida ya milioni 100 yetu. Guys, hizi hesabu nilizozipiga hapa nimezipendelea kweli kweli. Nakwambieni ukweli ili muweze kuelewa, kwa sababu nyumba nayo inahitaji location nzuri. Location hapo ndo balaa linapokuja. Kwa hiyo wewe ili uweze kupata faida inatakiwa ipite miaka 13 ndo uanze kula faida. Tulipiga mahesabu kwenye hatua moja, hii ilikuwa inakuja miaka 16. Ile 13,000 kwa somo ilikuwa inakuja miaka 16. Nyingine inakuja miaka 18, nyingine ilikuwa inafika hadi miaka 20. Kwa hiyo kama wewe umejenga nyumba yako mwaka huu 2023, jumlisha miaka 13.8, maana yake mpaka mwaka 2036 ndiyo faida yako utaanza kuipata. Ile hela ambayo unaipata saizi ya kunywa ya nani ya tunazungumza nini ya kodi, ile siyo faida yako wewe, kwa sababu pale kinachoanza kuja kwanza ni nini? Kinachoanza kuja ni kurudisha wewe mtaji wako, kwa sababu ile ni nyumba, sio ya kukaa. Nyumba ya kupangisha ni kama biashara. Kwa kwenye biashara kuna mtaji. Ili uweze kupata faida lazima mtaji urudi ili wewe ndo upate faida. Kwa hiyo kama umechukua mtaji wako ukauingiza kwenye nyumba milioni 100, alafu ulivyopiga mahesabu kwa unapata milioni 7,200,000 kwa mwaka. Ili uweze kurudi milioni 100, maana yake lazima ukae miaka 13.8 ili milioni 100 yako irudi. Sasa this is tofauti. Hii ni tofauti na mtu ambaye anawekeza kwenye bonds za serikali. Mtu ambaye anawekeza kwenye bonds za serikali, yeye milioni 100 yake ipo. Sawa? Yani mtaji wake upo, anaanza kula faida. Na hizo mmenielewa. Yaani yeye mtaji wake upo, milioni 100 yake ipo pale pale. Maana yake taifa labda miaka 25, sawa? Lakini anaanza kula hii faida. Hii faida ndo anaanza kuila kwa mwaka. Kama kwa mwaka au kwa mwezi au nini. Anaanza kulila hii faida kwanza kabla ya vitu vingine vyovyote. Na hiki ndo kinatofautisha kati ya, sikilizeni vizuri, kinatofautisha kati ya wawekezaji wa kawaida na wale wawekezaji ambao wanapiga calculation na hivi vitu. Na ndio maana mimi mara nyingi watu wengi nawaambia usiwekeze kwenye nyumba. Yaani nyumba hiyo ni option yako ya mwisho. Wekeza sehemu zingine zote. Kama una hela bora uweke UTT ikue. Ikishakuwa vizuri itoe, unaweza kwenda kuweka bond au unaweza kuibadilisha ukaenda kuweka bonds za UTT zile zile, kwa sababu UTT AMIS nao wana bonds. Nice, tumeelewana. Kwa hiyo huu ni mfano halisi unakuonyesha kwamba wewe unapata milioni 17 kwenye bonds yako ya milioni 100, mwenzako anapata milioni 7,200,000 kwa mwaka. Kwa ujumla hapa utakuta wewe una faida ya milioni 5,360,000 mbele zaidi ya yule. Wewe bondi yako unaweza ukaiuza haraka tu. Yeye nyumba yake mpaka aiuze sio leo, mpaka apate dalali, apatikane mteja wa kwanza, wa pili, wa tatu na wateja wakatae na hivi na hivi, zinaenda bonds zinawekwaga kwenye second market, zinauzwa haraka tu. Kwa hiyo guys, huu ndo umuhimu wa bond. Huu ndo utamu wa bonds. Usiongopewe, msiongopewe. Shida kubwa ya watu wengi wanaongopewa. Wenzetu, nchi za wenzetu, bondi zao faida yake ni ndogo kweli kweli, lakini sisi faida yetu ni kubwa. Hapo nimekutolea mfano tu. Kama wewe unaona kama mimi naongopa, that's okay, that's good, haina shida. Mfuate mtu ambaye amejenga nyumba, mwambie analipwa kiasi gani. Ili swala mimi lishanitokea, na kwa nini nawaambia hivi? Kwa sababu hata mzee wangu marehemu amefariki, rest in peace, Mungu amlaze mahali pema. Yeye mwenyewe alikuwa hajui. Mimi tena kipindi hiko ambacho anajenga, mimi nilikuwa nahisi my father was very genius, kwa sababu alijenga nyumba ya kwanza wakati yupo kwenye utumishi, akajenga nyumba ya pili kipindi amestaafu. Sawa? Lakini nyumba ya pili yenyewe hata kuimalizia. Kwa nini? Kwa sababu hela yake kwanza ilikata. Yes. Unajua staafu hawachezi hela nyingi, wanacheza kuanzia milioni 60 hapo mpaka 70 mpaka 100. Sasa unakuwa na milioni 100 afu unaenda kujenga nyumba ya milioni 60, unabakiwa na milioni 40. Hiyo 40 yenyewe tuacheni na hayo mambo. Kwa hiyo unakuja kukuta watu wengi, wewe kama mstaafu umemaliza majukumu yako ya serikali, usiende kujenga nyumba zingine kama umeshajenga nyumba ya kuishi unayo. Bora uweke hela zako huku, faida yako ni kubwa zaidi Kuliko mtu atakayejenga nyumba kwanza hujagombana na wapangaji, mara hivi vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kama wewe unabisha, nenda. Mimi nilikuwa nataka nikusimulie story ya mzee wangu. Yeye alijenga hiyo nyumba. Alivyojenga hiyo nyumba kumalizia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo alitumia zaidi ya milioni 50 ile nyumba kumalizika. Kwa hiyo kilichotokea sasa ni kwamba hivi ile nyumba ikawa inapangishwa. Inapangishwa lakini ipo nje ya mji wa Dar es Salaam. Ipo mkoa wa Pwani. Kule chumba kimoja anapangisha kwa shilingi 25,000. Sawa. Ile na vyumba vinne. Chukua 25 mara 4 maana yake ni 100,000. Nyumba ile ilijenga zaidi ya milioni 50. Tuchukulie tu milioni 50, 50 million. Sawa. Milioni 50 kipindi kile bonds za serikali zilikuwa kama asilimia 15.69 kitu kama hiko au 59. Sikumbuki vizuri. Kwa hiyo maana yake yeye kwa mfano tu angekuwa anaweka hiyo tu milioni 50 kwa asilimia 15.66 angekuwa anapata milioni 7,840,000 kwa mwaka. Hii ukigawanya na miezi 12 inamaanisha kwa mwezi angetakiwa anaingiza 653,000 ambayo haikatwi kodi. Lakini akajenga nyumba hakuimalizia. Kilichotokea sasa, saizi amemwachia mke wake ambaye ndo mama yangu, anapokea hiki kiasi. Bahati nzuri pale kuna nani, kuna vitu vingine, mfano maji, unauza maji kwa kidogo, yale maji sasa ndo ambayo yanaongeza kipato kingine. Lakini wewe jifikirie, mtu anapata 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunacho sisi wa Tanzania ni ile hali ya mtu akiwa na nyumba basi anaona ufahari kuwa na nyumba, lakini kiuhalisia ni maskini. Ile nyumba haimpatii kipato hiko. Huyu mzee angeiweka UTT AMIS, angeiweka nani bonds, leo angekuwa anakula almost 653,000 kwa UTT AMIS. Wanakupa zaidi, wanakupa hii moja kwa moja, lakini kwa bonds maana yake wanakupa baada ya miezi 6. Inamaanisha hapa yeye kwa baada ya miezi 6 inamaanisha angekuwa anakula kama milioni 3,922,000. Bado still ana zile hela zake za kila mwisho wa mwezi za kiinua mgongo. Kwa hiyo unakuja kukuta utofauti huu ndio unatufanya kuna baadhi ya watu wanakuwa zaidi matajiri, wengine wanakuwa zaidi kuwa maskini. Guys, this is it. Nimekupeni utofauti ambao upo. Kama utahitaji kufanya hii kulinganisha labda na frame za nyumba, frame zile, kama kulinganisha na guest house, wengine wanasema guest house, that's on you. Kama guest house maana yake inabidi wewe uwe responsible, sio tena uwekezaji wewe ukae pembeni, inabidi wewe uwepo ujue guest inafanyikaje. Ni kama biashara tena hiyo. Utamweka mtu lakini ujue yale manini, kwa sababu wanaofanya kazi guest nao wanapiga hela zile zingine zinakuja, waandikishe watu majina wanapiga. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo, ila kwa ujumla huu ndo ukweli ambao upo. Watu wengi hawapendi kusikia ukweli, lakini mimi nimeamua kuwafundisha na kuwaelekeza kwamba ukipata hela zako nyingi, kama utashindwa kwenda kuwekeza kwenye UTT AMIS, weka kwenye bonds za serikali, zile zinakupa returns. Umepiga milioni zako 100, 200, 300, peleka nani bonds za serikali, hizo zinakupa hela yako, uzifungie huko kwa miaka kadhaa. Na nishaeleza kila kitu na kila kitu watu guys mnasijua. Okay guys, have a nice day, na nashukuru sana kwa kufuatilia. Kama una doubt yoyote, mtafute mtu yoyote mwenye nyumba, mpigie mahesabu, fanya hizo calculations zako zote. Haiwezi hata siku moja, hata siku moja kuifikia bond. Have a nice day.